Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nasra Muhammad, natokea Darussaut chini ya uangalizi wake Sheikh Abdul Hamid Fanan. Leo ilikuwa ni siku ya hakika ya watoto wangu. Nawashukuru sana Darussaut kwa kuonyesha ushirikiano wenu mkubwa juu yangu. Niseme alhamdulillah, nimefurahi sana na napenda kuwakumbusha mashabiki wangu, nilikuwa nimetulia kidogo kwa sababu ya uzazi, lakini kwa sasa alhamdulillah nimeibuka upya. Kwa hiyo nawaomba mkae tayari kwa ajili ya kasida yangu mpya. Asanteni sana. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa waimbaji wenzangu wote mliohudhuria, kama vile Juhaina, Zabib, kama vile Mudiru, Maria, nani, Hadija Sepetu. Kiukweli nimefurahi sana na wengineo wote ambao sijawataja, lakini naona mchango wenu na nimeuona na mimi nimeupokea na ninasema asanteni sana. Mashabiki wangu, naomba mtegemee kitu kikubwa sana ambacho nakuja nacho. Aha, yani naomba mkae tayari. Nakuja kivingine sasa. Kuna watu wengi wanasema kwamba mwanamke akiolewa mara nyingi anakuwa tena kwenye game haonekani. Lakini mi naomba niwaambie na niwathibitishie kwenye hilo, niko pamoja na nitafanya kazi kwa sababu nashukuru mume wangu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo nipo na nitaendelea kuwepo. Kabla sijaingia kwenye ndoa, kiukweli nilikuwa napata shida sana kwenye utunzi, sapoti ndogo. Lakini kwa sasa alhamdulillah, tangu nimeingia kwenye ndoa, mume wangu ananisapoti, ananisaidia kutunga mashairi, halali usiku kucha kwa ajili yangu. Niseme alhamdulillah.
Jamani, leo tumefurahi sana, tumehudhuria shughuli ya mtoto wetu. Tunatoa pongezi kwa ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria katika shughuli hii. Kwa kweli tumeenjoy kama hivi mnavyoona, mashallah. Nampa ushauri kwamba atulie kwenye ndoa yake. Nimejifunza vitu vingi, kimojawapo yani kuishi na watu vizuri. Yani unavyoishi na watu vizuri, ukiwa na jambo lako wanakuitika, naweza kusema hivyo. Nasra ni mwanamke ambaye ni mstahamilivu, mwenye subira, alafu she's humble. Yeah. Sijutii kumfahamu, yani ni mtu ambaye mwelewa, ukiwa na shida anakusikiliza, anakuitika. Kwa hiyo yani ule ukaribu wake kuwa na mimi, yani kwa kweli naweza kusema siwezi kumsahau, nimejivunia hivyo. Napenda tu yani tukiwa happy sometimes tukionana tunafanya kidding hivyo. Namshauri awe na subira. Awe na subira katika ndoa yake, amsikilize mumewe. Ndio kama hivi mpaka leo kutufanya sisi tupo hapa, yani yote inatokana na subira la. Kwa maana wasingekuwa pamoja mpaka sasa hivi na mume wake, na sisi tusingejumuika hapa. Kwa hiyo namuomba awe mstahamilivu katika ndoa yake hivyo. Ajiepushe na makundi, ajiepushe na marafiki. Yani hatukatazi marafiki, lakini achague rafiki na rafiki. Kuna rafiki wema na ambao sio wema. Na actually katika watu wengi kuna ambao watakupenda, yani watapenda kuona unaendelea katika ndoa yako la, lakini kuna wengine katika kundi hilo hawafurahii furaha yako. Kwa hiyo kikubwa awe, yani aangalie kuwa, alafu ajaribu kusoma watu. Sawa, kuna wengine ambao hawasomekeki, lakini yeye ajaribu kuwa care, kwa sababu kuna naweza kusema shari na heri. Shari, Mwenyezi Mungu ni mdhihirishaji wa shari na heri pia.